Ebola namna gani bwana? Rais si alichukua oath ya ofisi yake. Oath of allegiance inasema you protect the people of Kenya. You protect the people of Kenya. Na hiyo oath inaonekana he's going against the oath of the people of Kenya. Wa American ambao hata Trump anasema hawataki waingie huku, unawaalika hapa kuletea ugonjwa wa Ebola. Rais William Ruto, you swore an allegiance to the people of Kenya. You are being judged. And if one Kenyan dies because you have broken that allegiance, as you have many times, it is on your head and you will face the wrath of God. Quarantine hakuna hiyo, hatutaki. Hata America, hata Trump amekataa mambo ya quarantine huku kwake. Anasema Waamerikana wawezi kufika huku kwake kama wako na hiyo Ebola. Sasa tunawaleta hapa nini? Hiyo ukarimu ndio ulileta ukoloni hapa. Hiyo hiyo ukarimu wa Mwafrika. Hiyo tumeipinga, tunaipinga kabisa. Ya pili, mambo ya opposition, hata sisi tuko kwa opposition na mushike vizuri, lakini twasema opposition iwe kitu ya wananchi wa Kenya, si kusema tu one term, two term, no term. Hiyo ni maslogan kama ile ya Hustler Dynasty, kama nini nini. Twasema tuzungumzie mambo ya wananchi wa Kenya, ile kitu ambao inasumbua wananchi wa Kenya. So tunasema hata tukishikana, basi nini? Basi nini? Hapo ndio tuko. No, unajua one candidate, sisi tunasema then what? Baada ya hiyo basi nini? Kwa sababu basi nini ndio wananchi wako kwa basi nini? After one candidate, hata huyo mtu akishinda ni mastori kama ile ambayo tumezoea miaka hii 4 ama ni ingine. We are about a future that is about all of us.